Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Watoto, leo tumekutana tena kueleza kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka tuna hamu kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni vipi, alikuwa na sifa gani nzuri, alikuwa yuko namna gani, ile na sisi tumuigize, tuwe kama yeye, tuwe watoto wazuri, tuwe wa kupendeza, tuwatii wazee wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikulia akiwa mdogo bila mama wala baba kama tulivyoelezea, na babu yake akafa, akalelewa na ami yake nani? Abu Talib. Abu Talib alikuwa maskini, hakuwa tajiri, kwa sababu alikuwa na vijana wengi, na wale vijana wakawa kuangalia kwake haikuwa wepesi, lakini alimpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawa atakuwa na yeye kila wakati. Mtume alisikia raha sana kuweko na ami yake Abu Talib. Na katika makuzi yake na malezi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kukulia katika mambo ya upuzi. Kulikuwa kuna masanamu waabudiwa, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwenye kuabudu masanamu. Ilikuwa kuna matezo mengine ya watoto ambao si mazuri, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuingia katika matezo namna hiyo, bali alikuwa kwa yeye akiishi vizuri kama vile inavyotakikana, kwa tabia nzuri na tabia ya kupendeza sallallahu alaihi wasallam. Ami yake alikuwa akimpenda sana. Siku hiyo, na tulieleza kwamba aliwahi kufanya kazi ya mbuzi, ya kuchunga mbuzi na mifugo wakati wa Maka akilipwa. Alikuwa Mtume sallam hakuwa, kwa vile ami yake hakuwa ni tajiri, ilibidi Mtume sallam ajisaidie mwenyewe kuweza kufanya nini? Kufanya biashara na kumsaidia ami yake na kutafuta kibarua hapa na pale. Lakini kabla hapo ami yake aliwahi kutoka wakati mwingine akataka kwenda kufanya biashara sehemu ya Sham. Hapo Abu Talib alipokuwa panga safari ya kuondoka, Mtume akamshikilia ami yake akamwomba kwamba na mimi nitukue, nitakwenda na wewe. Na hapo Abu Talib hakuwa na budi wala hakuweza kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kumtukua. Akamchukua katika safari yake ya biashara, wakaenda mpaka sehemu za Sham. Sham ni sehemu ambazo leo kuna Syria, kuna Palestine, kuna Lebanon na nchi nyingine ambazo ama Lebanon, nchi za upande hono ndio zilikuwa zikiitwa Sham wakati huo. Ilikuwa kuna ufalme, kulikuwa kuna maendeleo kiasi fulani ya kiustaarabu na maendeleo ya miji ambayo imejengeka na watu walikuwa wakikusudiwa, na kuna masoko mbalimbali watu wakenda. Na sehemu nyingine ilikuwa ni sehemu ya Yaman, pia na kulikuwa kuna ustaarabu, kuna majengo, kuna majumba, kuna masoko tofauti na ilivyokuwa Maka. Sasa Abu Talib alimtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na Mtume alikuwa na Abu Talib. Hapo akaona dalili mbalimbali zikaonekana wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na ami yake kama tulivyoelezea hapo, akipita katika baadhi ya watu ambao ni manasara na ambao walikuwa wakisoma kuhusu Mtume, walikuwa wakitambua kwamba huyu bwana au kijana si kijana wa kawaida huyu, japokuwa ni mdogo umri wake, lakini kama miaka 12, 13 hivi hapo alipofuatana na ami yake. Lakini huyu kijana tunaona kama hana tabia za kawaida, hana mambo ya kawaida, ni mambo yake ya tofauti kabisa. Huyu kijana wakaanza kumkurubia mia, huyu kijana ni kijana gani? Wa wapi? Babake ni nani? Wewe ni nani yake? Kadha kadha. Akielezea Abu Talib aelezea kama vile anavyomfahamu. Ah, huyu kijana bwana, wewe mzee, huyu kijana atakuletea shida. Afadhali usitembee tembee naye ovyo. Huko mbele kuna Mayahudi akipata habari kuhusu huyu waweza kukuletea shida, kwa sababu huyu dalili zake zote ni za mtume huyu. Kwa hiyo ikiwa wataka usalama wake, usio kutembea tembea naye sehemu za Mayahudi, rudi naye haraka, wakati ukimaliza shughuli zako. Akaenda Abu Talib akarudi naye mbio mbio katika Maka, akaendelea Mtume na kibarua na vibarua vyake vingine, mpaka Abu Talib alipokuwa mkubwa akamtuma kwamba bana, nenda katafute biashara za watu ufanye, hatuna mali, hatuna rasilimali sisi, mali ya kuanzia biashara, nenda katafute biashara uanze. Basi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mtu asifika na watu wamwamini, wamletea pesa zake, pesa zao kufanya biashara ndogo ndogo na nini, na nyingine akiletewa pesa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiziweka kama ilikuwa kama benki, watu wamwamini, kitupeleka pesa kwa Mtume Muhammad, pesa hazipotei, zitapatikana vile vile. Ikawa watu wamemwamini na sifa zake zimeenea. Mara Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha alikuwa ni mtu mkubwa, tajiri mkubwa sana. Ikawa amesikia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na biashara zake kwamba zilikuwa zikifaulu, basi akaomba aonane na Mtume na ampe biashara, ili amfanyie biashara na yeye awe atakuwa akifanya biashara na yeye. Mtume akakubali hiyo ofa ya Sayyidatina Khadija, akamwambia nenda kufanya biashara, tukua mali haya, tukua na huyo mtumishi wangu. Sayyidatina Khadija akamwatia katika watumishi wake akiitwa Maisara, afuatane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kusudi awe na mtu ambaye anayemjua. Amemwatia Mtume mahali peke yake, japokuwa Mtume ana sifa nzuri na nini, lakini Maisara afuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyo, kwamba ni mtu mwaminifu, ni mtu wa kweli. Biashara anavyoifanya kule Sham, anavyonunua vitu kwa maneno mazuri, maneno ya ukweli, maneno ya sawa na kwa bei nzuri, atafuta jua namna kutafuta vitu vya kufaa kununuliwa, atajua kutafuta bei. Huyu mtu wa kisawasawa, wala hadanganyi watu wala haneni urongo. Akaona huyu si mtu wa kawaida. Na akirudi Maka hivyo hivyo, apeleka vitu quality za kupendeza, vitu vizuri, watu wanunua mbio, patapilia vitu vyake, vikaleta faida kubwa sana. Sayyidatuna Khadija aliposikia namna hiyo akaona huyu bwana ni mtu mkubwa sana, akafurahi sana. Akaketi kwa muda, akamtuma mwanamke mwingine, akamwambia bana, kule mwanamke alomfanyia kazi akuuliza, uonaje ukaenda kumfanyia ukamuoa? Yani watu wapenda mtu mwaminifu. Mtume hapo ana miaka 25 takriban, ajiwa na mwanamke hana mashauri, afanya biashara mwenyewe, hana rasilimali za kuanza biashara yake. Ajiwa na mwanamke amwambia, bwana, kuna mwanamke tajiri, watu wote watafuta njia ya kumwingia, watafuta namna kwenda kumuoa, lakini ye mwenyewe hakubali. Nafikiri ataka mtu wa kisawasawa, na wewe ni mtu wa kisawasawa, bila shaka ukimwendea ukitaka kumuoa atakukubali tu. Mtume akachukua ile mashauri ya yule mwanamke akamwambia, sawa basi, mimi nitajaribu niende nikamuombe nimuoe. Alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akampeka ami yake Abu Talib, na kule kulikuwa kuna ami yake Sayyidatuna Khadija. Akamwambia, bana, tumekuja tutaka kumuoza kijana chetu Muhammad kwa kijana chenu Khadija, muonaje? Na Khadija hapo ni mtu mzima, ana miaka 40, na Mtume ana miaka 25. Mtume ni mdogo Sayyidatuna Khadija, lakini Sayyidatuna Khadija ameona mbali, ameona kwamba Mtume ni mtu wa kupendeza, ni mtu ana tabia nzuri, ni mtu hatukaniki, wala hatukani watu, wala hana mambo ya upuzi. Akampenda na akakubaliana hapo. Watu wote wameregeshwa, matajiri wa Kikureishi na watu wengine, watu wazima wanaojulikana wanaotambulikana waliregeshwa. Lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khadija akamkubali mapema. Bali Khadija ndiye aliyemtuma yule mwanamke ende akamuombe. Alimtuma mwanamke akamwambia, nataka mwingie Muhammad, mwambie bana aje. Na hii ni si ila wala si aibu mtu kuweza kutafuta namna apate mwanamume anayesilihi. Hapo wakakubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Sayyidatuna Khadija kwa mahari ya ngamia 20.
Ndio mahari ambayo alitoa Sayyidina Rasulullah sallam kumtolea nani? Kumtolea Khadija. Katika riwaya kiasi cha mahari kilikuwa ni kiasi hicho, mahari ngamia 20 alitoa, ngamia wadogo ili apate kumuoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo harusi ikafungwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Khadija. Kwa ajili gani? Kwa ajili yeye alikuwa ni mwaminifu, alikuwa na tabia nzuri, alikuwa na tabia ya kufurahisha. Tutakoma hapa leo inshallah taala. Kesho tutaeleza namna gani Mtume aliketi na Sayyidatina Khadija na namna gani baada yake ilitokea nini na nini. Shukran.